إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu Waislam, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusia kwa mara ya pili kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuhusia nafsi yangu, kwani kufaulu kwetu katika dunia hii na akhera ni kwa sisi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yasiri na kwa ya dhahiri. Khutba yasema aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kulingamana na matendo unayoyatenda. Khutba lengo lake lote yaniamrisha mimi mzungumzaji na wewe unayenisikiliza ya kuwa na uhusiano mwema na mwenzako. Kuwa na uhusiano mwema na mwenzako, ukifahamu ya kwamba uhusiano wako mwema na wenzako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa wema, kwa muamala wako mwema kwa mwenzako. Na uhusiano wako ukiwa ni muovu kwa mwenzako, jua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa uovu kwa muamala wako ulivyokuwa mbaya. Iktadat alhikmatu alilahiyya, imepelekea hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yu'amila Allahu 'abdahu bima yu'amilu bihi al-'abdu ibadallahi Subhanahu wa Ta'ala. Hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imepelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuamiliana na mja wake kwa lile ambalo mja huamiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa lile ambalo mja huamiliana na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu. Hikma ya Allah katika ulimwengu ni Mungu huamiliana na mja wake kulingamana na mja anavyoamiliana na mwenzake. Fa in amala al-abdu ibadallahi bikhairin, mja wakati wowote anapoamiliana na wenzake kwa mazuri, amalahu Allahu bimithlihi, Mungu na yeye huamiliana na huyu mja kwa mazuri. Unapomfanyia mwenzako mazuri, Allah subhanahu wa ta'ala hukufanyia wewe mazuri. Wa in amala al-abdu ibadallahi bisu'in, na mja anapoamiliana na wenzake kwa mabaya, kwa ubaya, amalahu Allahu bimithlihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huamiliana na yeye kwa ubaya. Lianna aljazaa min jinsi al-amal, kwa sababu malipo ni kutokamana na matendo unayoyatenda. Fanya wema kwa wenzako, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa mema. Fanya mabaya kwa wenzako, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa mabaya kama yale uliyowafanyia wenzako. Ndugu Muislamu, kwa utangulizi huu mfupi, lau utauliza msikiti mzima hivi sasa, mmoja baada ya mwingine, ni lipi unalolitaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe? Kila mmoja atasema twataka kheri na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala zitumiminie. Na wallahi hilo ndilo lengo la kila mmoja wetu, na ndiyo maana tumeata shughuli zetu, tumeingia ndani ya msikiti. Lengo ni kuitikia mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuitikia mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atupe kheri zake. Sasa kuna na mambo ambayo ndugu Muislamu, na kunasihi wewe na kuinasihi nafsi yangu, tudumu nayo katika maisha yetu. Uangalie namna Allah atakavyoamiliana na wewe kwa uzuri. Jambo la kwanza litia akilini, man ahabba an yaqdi Allah subhanahu wa ta'ala hajatahu falyaqdi hajata ghairihi, yeyote anayependa ama anayetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akidhi haja zake, basi kidhi haja za wenzako. Sote, kila mmoja ana haja hapa, kila mmoja ana mambo ayayofuatilia, ayataka, hanayo mikononi mwake. Sasa kama kweli wewe wataka Allah Subhanahu wa Ta'ala akukidhie mahitaji yako, kidhi haja za wenzako. Angalia ni nani katika wenzako yuko na haja, ili na wewe iwe ni sababu ya kumtatulia ile haja alionayo. Wallahi thumma billahi thumma tallahi qadha Allahu hajatak, Mungu atakidhi haja zako, shida ulizo nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea. Wa misdaqu dhalika hadithu Ibn Umara radhiyallahu anhuma marfu'a, wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana fi hajati akhihi, yeyote, mimi katika alfadhul umum, yeyote katika sisi ambaye atakuwa yuko kwenye haja ya wenzake, atakuwa yeye ni sababu ya kumtatulia mwenzake haja alizonazo, kana Allahu fi hajatihi, Allah na yeye atakuwa katika haja zake. Unapokuwa na haja zako, Allah atakuwa na wewe, Allah atakutengezea mambo yako, Allah atakufanyia wepesi katika kila uzito ambao uko nao. Haya yamesemwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa Wahyun yuha. Angalia mwenzako unaishi naye, nani ana haja? Nani ana haja katika haja za kilimwengu? Kana yeye, tatua matatizo yake. Kana yeye katika haja zake. Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na haja atakuwa na wewe. Hilo la kwanza. Pili, man ahabba an yastura Allah subhanahu wa ta'ala aibahu yawm al-qiyamah falyastur aibata akhihi fi dunya. Yeyote anayependa, yeyote anayetaka Allah asitiri aibu yake siku ya kiyama. Yeyote anayetaka Allah amsitirie aibu yake siku ya kiyama, faliyastur aibata akhihi fi dunya, basi hapa duniani asitiri aibu ya mwenzake. Sote tuna aibu, sote tuna kasoro. Alkamalu lillahi, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wal ismatu lil anbiya'i, isma kuhifadhika na machafu, kuhifadhika na makosa ni kwa manabii peke yao. Wa jami'ul bashar ya'tarihim an-naqs wal aib, lakini watu wengine wako na kasoro, wako na aibu. Sote hapa tuna kasoro, sote tuna aibu. Allah ameweka pazia, hatuonani, hatupigani vikumbo katika zile aibu zetu, hatuonani katika aibu zetu. Aibu ya mwenzangu sijui, mwenzangu naye hajui yangu. Lakini ikitokea lau twaonyeshana matendo yetu tunayoyafanya, wallahi twakimbiana, hata maji ya kunywa hatupeani, kwa sababu kila mmoja ana yake. Sasa unapojua aibu ya mwenzako isitiri. Kwa kusitiri aibu ya mwenzako, Allah subhanahu wa ta'ala atasitiri aibu yako. Kama wataka hilo, sitiri aibu ya mwenzako. Mtume asema nini? Waman satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Ndio malipo. Ukisitiri aibu ya mwenzako, Mungu atakulipa. Mungu atakusitiri duniani na akhera. Aibu zako ulizonazo Allah atazificha. Kwa nini Allah azifiche? Kwa sababu wewe wasitiri aibu za wenzako. Na kuna watu katika hii dunia wapenda kuchafua hewa, wapenda kufichua aibu za wenzao. Muislamu mwenzake ana kasoro, ana aibu, badala ya kuisitiri yeye akakaa mabarazani, mitaani, nyumba kwa nyumba, huingia akitaja ile aibu ya mwenzake. Hawa ni wale ambao kwamba wana sifa ya tatabbu auratil muslimin. Tatabbu ni kuandama aibu za mwenzako. Wewe wajiona wewe ni msafi kama malaika aliyeteremshwa kwa uzi wa bulbuli kutoka mbinguni, lakini na wewe una tele. Lau Mungu atadhihirisha kwa watu, wallahi wakimbia, wajitenga na watu, huishi na watu katika community kama hizi. Sasa Mtume akatahadharisha vile vile, man tatabaa auratil muslimina, mwenye kufuatafuata na kuandama andama aibu za Waislamu. Wajua wewe, simuone yule mvile bwana, yule binti yake fulani yule ana mimba yule, usimuone vile yule mtoto wake umjue, yule ni mtoto wake, yule mtoto wake mwanamke ampitaye, twende, yule hivi, yule hivi, yule hivi. Yani wewe ni kuandama kasoro za wenzako. Mwenye kuandama andama kasoro za wenzake, tatabba Allahu auratah, Mungu naye atazifuata aibu zake azifichue moja baada ya nyingine hapa hapa katika dunia. Walau kana fi rahli baiti, hata kama iko imefichika ndani ya nyumba yako, ndani ya nyumba yako imefichika, Allah subhanahu wa ta'ala ataifichua. Kwani wangapi waliokuwa wakisema sema ya watu, mwisho imeshikwa mkeo afumaniwa red handed, anyamaza kimya. Baba, mkeo red handed vipi? Toa talaka basi. Na kutoa talaka hataki, na udayuthi kwa juu. Esh, kwa nini? Kwa nini imefikia hapo?
Kwa sababu aliandama andama aibu za watu, Allah akaleta fedheha ndani ya nyumba yake. Kwa hivyo mwenye kuandama andama aibu za wenzake, Allah yuwamfedhehesha kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake. Ili upate sitara duniani na akhera, ficha aibu ya mwenzako. Waman satara muslima, na yeyote mwenye kumsitiri Muislamu, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atamsitiri yeye duniani na akhera. Hilo ni la pili. Tatu, waman ahabba an yufarrija Allahu kurabahu yawm alqiyama, na yeyote anayetaka Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika matatizo yake siku ya Kiyama, faliyufarrij kuraban nasi, hapa duniani awatatulie watu matatizo yao. Nani amedhikika na maisha? Nani leo hajala? Ukamwangalia ukampa na yeye akala. Nani na matatizo? Pengine asomesha mtoto kwa hitajika school fees, na waona mtoto wa fulani huenda skuli asubuhi, mara hapo hapo amefukuzwa. We kijana una nini? Nimefukuzwa school fees. Kwa nini usiende ukamuona mzazi wake ukamwambia, mwanao namuona kila akienda skuli ufukuzwa, tatizo ni school fees. Shika hizi nenda kalipe, ama nipe ruhusa nende naye mimi nikalipe. Tatua tatizo la mwenzako hapa duniani. Ukitatua tatizo la mwenzako hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atatatua matatizo yako siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, waman farraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya, mwenye kumtatulia Muislamu tatizo katika matatizo ya kidunia, faraja Allahu anhu biha kurba min kurabi yaumil qiyama, Mwenyezi Mungu atamtatulia kwa yeye kumtatulia mwenzake matatizo katika matatizo ya siku ya Kiyama. Kwa hivyo Mungu anaamiliana na wewe kwa kulingamana na wewe unavyoamiliana na wenzako. Waman ahabba an yakuna Allahu fi aunihi falyakun fi auni akhihi, yule ambaye kwamba ataka Mungu awe ni msaidizi wake, basi kuwa ni msaidizi wa mwenzako, ili Allah awe ni msaidizi wako katika maisha yako hapa duniani na kesho akhera. Wewe jilazimishe kusaidia wenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mungu yuko katika hali ya kumsaidia mja, bora tu mja nawe awe yuko katika hali ya kumsaidia mwenzako. Namna utakavyosaidia wenzako katika dunia, ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na wewe unapohitaji usaidizi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakusaidia. Waman ahabba an yuthabbita Allahu qadamayhi ala sirati yawm alqiyama, na yule ambaye kwamba apenda ama yuwataka Mwenyezi Mungu adhibiti miguu yake miwili, nyayo zake mbili siku ya Kiyama, fathabbit haqqa almadhlum, basi dhibiti haki ya mtu aliyedhulumiwa. Sisi tuambiwa moja katika mambo ambayo ni ya ghaib na tuyaamini kwamba siku ya Kiyama kuna sirati. Sirati Mtume ameisifu kiurefu sana. Sirati ni barabara. Barabara hii iko katika shimo la moto wa Jahannam. Katika shimo la moto wa Jahannam juu pana sirati, bridge ndefu ambayo mtu akichungulia chini ni kina kirefu. Wa in minkum illa wariduha. Mungu ameizungumza sirati ndani ya Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ameizungumza sirati. Asema sirati, kila mmoja atapita katika sirati. Atakaye faulu ni yule ambaye ataanza safari ya kuanza mwanzo avuke mpaka mwisho bila ya kuanguka katika lile shimo. Lau waanguka katika shimo, wewe waingia ndani ya shimo la moto wa Jahannam. Sasa kuna watu katika sirati, Mtume alivyoisifu sirati asema ni nyembamba kama mfano wa nywele. Nywele wembamba wake sirati iko namna hiyo, na ni ndefu, iko katika shimo la moto wa Jahannam, iko juu huko, shimo liko chini. Leo panda ghorofa ya pili ama ya tatu tu, simama katika ukingo, angalia chini, wasikia kisunzi. Hiyo sirati iko juu, tena ni nyembamba.
mfano wa nywele. Sasa kuna watakaopita hapo kama umeme kwa matendo yao mazuri yalivyokuwa katika hii dunia. Kuna watakaopita kama upepo, kuna watakaopita kwa kutembea polepole, kuna watakaopita jogging, kuna watakaopita wale wa hivi wale mpaka avuke. Kuna mwingine atashindwa, atapita kwa kutambaa. Kuna mwingine atashika, aanguke upande huu ajizuie, aanguke upande huu ajizuie, lakini atavuka. Kuna wengine watashindwa, wataanguka. Sasa ili Mungu adhibiti miguu yako katika sirati, usitetelezeke kuangukia huku wala huku, uvuke kwa salama. Dhibiti haki ya mtu aliyedhulumiwa. Kuna watu hudhulumiwa katika huu ulimwengu, na wewe wajua kwamba mwenzako amedhulumiwa, basi simama na yule aliyedhulumiwa, uhakikishe ya kwamba ile haki ambayo imempotea ameipata kwa sababu ya wewe kuwa ni msaidizi wake kwa lile. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man masha ma'a madhlumin hatta thabbata lahu haqqahu thabbata Allahu qadamayhi ala sirati yawma tazulu al-aqdamu. Yeyote atakayetembea na mwenzake aliyedhulumiwa, akatembea pamoja na yeye mlango kwa mlango, ofisi kwa ofisi, koti kwa koti, popote anapokwenda, wewe ukawa naye katika kumsaidia kuhakikisha kwamba alichodhulumiwa kimerudi, amekipata, ni haki yake. Ukifanya hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thabbata Allahu lahu qadamaihi, Mungu ataidhibiti miguu yake ala sirati, juu ya sirati, avuke bila ya kubabaika, bila ya kuangukia huku wala huku. Yauma tazulu al-aqdam, siku ambayo kwamba miguu mingi ya watu katika hiyo sirati itateleza, waanguke katika shimo la moto wa Jahannam. Ili uokoke na moto wa Jahannam, uvuke katika sirati, angalia ni nani aliyedhulumiwa, iwe ni sababu wewe ya kupata haki yake katika hii dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia salama katika kuvuka katika sirati. Lingine, man ahabba an yuqila Allahu ithratahu yawm alqiyama, yeyote ambaye kwamba apenda Mwenyezi Mungu amfutie makosa yake siku ya Kiyama, amsamehe makosa yake, telezi zako siku ya Kiyama, faliyuqil ithrata akhihi, basi hapa duniani samehe telezi za mwenzako. Hili limehusishwa kwa watu wenye kufanya biashara, kwa watu wenye kufanya biashara. Kwa hivyo kama ni mfanyaji biashara, na kuomba lisikilize kwa uzuri zaidi, kwa sababu la kuhusu kufuta telezi za mwenzako ukamsamehe kwa telezi yake hapa duniani ni vipi? Mwenzako amekuja kwako, wewe ni mfanyaji biashara, iwe ni dukani, ni nyumbani, akaona kitu kwako akataka, bwana, mimi nataka hii mic, shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Mukasikizana, ukatoa pesa ukampa mwenye duka, biashara imekwisha. Biashara imekwisha. Albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, biashara imekwisha. Umekiona kwa macho yako, umeridhika nacho, ukapewa bei, ukatoa pesa yako, ukakichukua, ukaondoka, biashara imekwisha. Lau warudi ukamwambia mwenye duka, bwana, hii maiki mimi sikuipenda, sitaki, nini naona hapa inaufa. Mwenye duka ana haki ya kukwambia ilipokuwa hapa ilikuwa haina ufa, kwa sababu uliona na ukaipenda ukaichukua. Wewe umekwenda kuiangusha, sasa umekuja na ubaranganya, anao haki ya kukukataa. Lakini kwa mfano mumemaliza biashara, umekwenda zako nyumbani, kisha ukarudi kwa mwenye duka ukamwambia, bwana nisamehe, nini, nimenunua hichi kitu kwako wewe, lakini nilipofika nyumbani wallahi kuna mtoto wangu amefukuzwa skuli, na yule mtoto pesa kwenda kumlipia fizi sina, naona kukaa nyumbani pia si suluhisho. Mfano huo unapiga, si suluhisho, na pesa nyingine sina, Na hichi kitu nilichonunua kwako si dharura mimi leo kwa leo, naweza hata nikakinunua mwezi ujao au mwezi mwingine utakaofuatia. Kwa hivyo nakuomba ndugu yangu nisamehe, chukua kitu chako uniregeshee pesa yangu, nikaangalie hili la dharura, hili nitaliangalia kwa siku nyingine. Na ukakubali we mwenye duka, ukamwambia sawa, ahlan wa sahlan, nipe. Ukachukua ukaregesha pesa, umemsamehe kwa lile telezi lake alilolifanya. Mwenye kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa telezi zake alizozifanya hapa duniani atakwenda kumsamehe siku ya Kiyama. Man aqala ithrata muslimin aqala Allahu ithratahu yawm alqiyama. Mwenye kusamehe telezi za mwenzake hapa duniani katika muamala wa kibiashara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumsamehe telezi zake siku ya Kiyama. La mwisho tukimalizia khutba, man ahabba an yudhillahu Allahu fi dhillihi yawm alqiyama, yeyote anayependa ama anaitaka Mwenyezi Mungu amfinike chini ya kivuli chake siku ya Kiyama, afanye nini? Falyanzur mu'sira, amfanyie wepesi yule ambaye kwamba ni mzito wa kulipa deni. Kuna watu wana madeni katika huu ulimwengu na katika kulipa ni wazito, hana cha kulipa na yuadaiwa. Sasa wewe wamdai mtu ukamfanyia indhar. Kumfanyia indhar ni moja katika mambo mawili. Imma yalivyozungumzwa na wenye kusherehesha hadithi, wakasema la kwanza imma ni kumsamehe, kamwambia bwana, mimi nakudai na muda naona umekuwa ni mrefu kiasi ukiniona wewe sasa wanikimbia, na naona urafiki wetu utaharibika kwa sababu nakudai na ukiniona wanikimbia. Bwana, haina haja ya kunikimbia, mmekusamehe, nimekusamehe. Hiyo ni indhari ya kwanza. Pili, imma umwambie bwana, mimi nakudai 10,000 lakini nimeona hii 10,000 ni uzito wewe kunidai kukunilipa, kwa hivyo mmekupunguzia 5, nilipe 5 tu. Sasa mwenye kufanya hili, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man andhara mu'sira, yeyote ambaye atamfanyia, atampa muda yule mwenye deni, alikuwa alipe jana hakulipa, alikuwa ni alipe mwezi ujao, wewe ukamwambia nilipe hata kama baada ya mwaka, umempa muda mrefu ili kusudi kumtoa katika ile dhiki alionayo, au wadaa anhu, au kamsamehe ukamwambia nimekusamehe, adhallahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamfinika yeye fi dhilli arshihi, chini ya kivuli cha arshi yake, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo patakuwa hapana kivuli isipokuwa kivuli hicho cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imma umsamehe kabisa, au umpe muda, au umpunguzie katika kile ambacho kwamba wewe wamdai. Ukifanya moja katika hayo, Allah atakwenda kukufinika katika kivuli cha arshi yake siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala asema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Tukiwa tuko katika moja mwa miezi mitukufu, Rajab ni moja katika miezi mitakatifu, miezi iliyopewa heshima na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Mungu asema katika Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ard, kuanzia Mwenyezi Mungu aumbe mbingu na ardhi. Minha, katika hiyo miezi 12, arba'atun hurum, pana miezi minne ni miezi mitukufu, ni miezi ya heshima. Hii miezi ambayo ni ya heshima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ni sheria iliyonyoka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika hiyo miezi nafsi zenu. Tukiwa katika mwezi wa Rajab, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuitafsiri hii aya, kwa sababu Qur'ani hutafsiriwa kwa Qur'ani, Al-Qur'anu yufassaru bil-Qur'ani, wal-Qur'anu yufassaru bis-sunnati an-nabawiyya, wal-Qur'anu yufassaru bi aqwali sahaba. Qur'ani hutafsiriwa kwa Qur'ani, aya hutafsiri aya, hadithi za Mtume hutafsiri aya, maneno ya masahaba hutafsiri aya. Huu ndio mfumo ulioko katika ulumul Qur'an, ambapo wanazuoni wameyazungumza haya masala kwa urefu. Sasa Mtume asema asana 12 shahra, mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 pana miezi minne ni mitakatifu. Thalathun mutawaliyat, mitatu imefuatana ambayo ni Dhulqa'da, Dhulhijja wal Muharram. Kisha akasema wa Rajab, na mwezi wa Rajab. Sasa sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, umeheshimiwa na Allah. Allah hutukuza anachokitaka katika waja wake. Mungu atutaka akisema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu katika hii miezi mitukufu. Yote aliyoitaja Allah, yote hii minne, mtu asidhulumu nafsi yake. Kudhulumu nafsi ni vipi? Fadhulmu fihinna nawani, mtu kudhulumu nafsi yake katika miezi mitukufu ni namna mbili. Hali ya kwanza, adh-dhulmu bitarki alwajibat, ni mtu kudhulumu nafsi yake kwa kuacha ya wajibu. Jambo la kupasa ulifanye ukaacha kufanya katika huu mwezi mtukufu, umeidhulumu nafsi yako. Mfano, mwenye kuacha kuswali swala ya faradhi bila ya udhuru katika miezi mingine hupata dhambi. Na ukiacha kuswali katika mwezi mtukufu, mfano katika mwezi wa Rajabu, ni dhambi zaidi. Itakuwa umedhulumu nafsi yako kwa kuacha la wajibu wewe kulifanya. Ndipo wanazuoni wakasema at-ta'atu fiha a'zamu thawaba, kumtii Allah katika miezi mitukufu thawabu zake ni nyingi, ni kubwa. Wal ma'siyatu fiha ashaddu iqaba, na kumuasi Mungu katika miezi mitukufu adhabu yake ni kali zaidi. Ukimtii Allah thawabu ni nyingi zaidi, na ukimuasi Allah katika miezi mitukufu adhabu ni kali zaidi. Ndio wanazuoni wakasema Mungu aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, bitarki alwajibati, kwa kuacha mambo yanayowapasa kuyafanya. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, bifi'li almuharramat, kwa kufanya mambo ambayo kwamba ni ya haramu. Kufanya dhambi katika mwezi mwingine ni dhambi na ni haramu, lakini ndani ya mwezi mtukufu ni haramu zaidi na ni dhambi zaidi. Kwa hivyo tujichunge katika huu mwezi ambao hivi sasa tuumaliza tena, bado siku 9 ama siku 10 kama sitokosea. Mtu ajitahidi kila la toa alifanye na kila ovu ajiepushe nayo. Na haya tuliyoyataja ambayo Mwenyezi Mungu hukulipa kwa jinsi utakavyoamiliana na mwenzako, kithirisha kuyatenda ndani ya huu mwezi. Faida yake utakwenda kuiona wakati utakapokwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma alamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa sanna alayhi almalaikata almusabbihata biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bari'ati jinnihi wa insihi وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خليفة رسول الله أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك في كل مكان يا رب العالمين. اللهم الطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم الطف بنا واحفظنا والمسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل وسلم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.